Mdogo wako Nasibu Abdul Diamond Platnumz kusema kwamba akirudi Zuchu ajiandae na ndoa yake.
Vitu vya kawaida. Kwa nini wasioane bwana? Si mpambanaji mwenzie kwanza kamwajiri mtu wake. Lazima wataoana. Ujue maneno ndo wanafanya wale waoane. Ingekuwa watu warushi vijembe wale wasingeoana. Lakini vijembe vya watu vitamfanya na dogo wangu Nasibu amuoe yule binti. Na Zuchu anaga matatizo na mtu. Watu tu wanamuandama sasa unajua naye jeuri mwanangu kichogo jeuri.
Mtoto wa Zanzibar.
Jeuri sana kichogo Zuchu. Si unamjua Zuchu? Unajua kazaliwa mazingira fulani ya mtaani. Kwa hiyo lazima awe mbishi wa kurudisha maneno. Vile vitu vya kawaida. Sababu ukikaa mnyonge na watu watakujua haupo.
Upo sio?
Ngoja niwajibu ili wajue ni hana shida mjukuu wangu Zuchu, ni yuko shosho tu, hana shida. Na atamuoa Diamond lazima. Kwa sababu hawezi kumwacha, maneno yote yala simuoe. Lazima naye ampe cheo chake jamani.
Sio.
Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Haki yake mpende.
Au wewe umpendi Zuchu? Kama umpendi ondoka.
Nampenda. Nampenda bwana brother.
Kama umpendi Zuchu ondoka.
Nampenda.
Yule mjukuu wangu hana matatizo na mtu. Jux ndo katuheshimisha Watanzania wote Nigeria paka wanatuogopa sasa hivi. Sababu tumetoa power kubwa, si nguvu power. Diamond kaenda mdogo wangu, Ommy Dimpoz mwenye roho mbaya alikuwepo, Kichogo ana roho mbaya kweli, simpendi, snitch. Namtaja tu kwa sababu mimi mkubwa. Mtu hataki maisha enzia yawe hivi, yeye nani sasa? Mungu ndo kila kitu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo watu wengi walikuwepo, wasanii mbalimbali, MC mdogo wangu Garabi alikuwepo.
Nakuelewa.
Yaani kwa hiyo mambo yalienda vizuri, harusi ilikuwa ina wasomi. Unajua Garabi msomi eh? Katika wasomi nakubali Garabi, namkubali kwa sababu kwanza kaanzia kuwa mwalimu. Anafundisha Morogoro. Garabi unajua kateseka Garabi wewe.
Amepitia mengi.
Ah, kachezea vumbi la chaki Morogoro kuwafundisha watoto wa darasa la kwanza. Usifanye mchezo chekechea. Ndio maana ana nidhamu na maisha Garabi. Ndogo yangu nakukubali Garabi, endelea na masomo.
Sure.
Kwa hiyo harusi ilichangamka, ilileta mazingira mazuri kwa Watanzania. Yaani wataongea kiroho na kichoyo ana akili. Kwa sababu Jux mstaarabu, hajawahi kugombana na mtu. Ujue mtusi mtu au muongelee mtu mabaya au mchokozi mchokozi. Jux anaga uchokozi na mtu yote mdogo wangu. Ukimuona ye kakupa ana ye basi. Ndio maana Jux unaona watu wengi wanamwangalia. Wewe chunguza katika wasanii yote Jux hajawahi kumjibisha mtu. Hata umjibishe yeye kama hayupo. Ndio kile watu wanachomkubali mdogo wangu Jux.
Moja kitu
Sema naye mchoyo Jux, toi hela.
ucho wake nini?
Toi hela mdogo wangu Jux. Ah, wewe naye bwana.
Mgumu sana.
Sio mgumu, labda mifumo ana. Kwani kuna ugumu? Mtu lazima aseme ana. Mdogo wangu nakukubali Jux.
Sawa.
Kikuona niwekee kabisa dola zangu.
Moja ya kitendo ambacho kimetokea kule Nigeria ni kulia. Watu wamejiuliza kwa nini Jux kwenye ndoa alikuwa analia.
Lazima aliye mdogo wangu hajawahi kuoa. Sawa. Kwa hivi vitu lazima aone kama baraka ya Mwenyezi Mungu. Hata kama aliwahi kuoa, lakini ndoa imekuja na mshtuko mkubwa. Yaani wa Nigeria wamemkubali familia upande wa kike. Kwa hiyo lazima aone machozi yamtoke, aamini. Sio umenielewa? Na wengi walijua ndoto zake Jux atamuoa kichogo mwenzio wa Dar es Salaam Tanzania. Kumbe Mungu haiko hivyo. Ipo siku anaweza kukuonyesha tu nusu saa tu, bwana wewe wa kwako huyu na utamaliza na huyu. Basi. Kwa hiyo lazima alie pale, aamini kilichotokea. Watu wote wanamwangalia yeye. Nigeria nzima inamwangalia yeye. Baadhi kuna wasanii walikuja pale. Kuja kusherehekea kuja harusi kubwa ile.
Kuna P Square alikuwepo pale.
Kwa hiyo hana shida na mtu Jux. Watu na yeye ndo kawatambulisha wasanii baadhi wengine wasiojulikana. Kama Jux kaja na fulani na fulani na fulani na fulani. Hivyo.
Sure.
Aibu kubwa.
Aibu kubwa sana.
Ndio mjue, yani unadhalilisha wasomi wenzio, unazidi kushuka marriage. Umefanya vitu vya utovu wa nidhamu. Kumbe ukija huku unatupigia makelele na za makelele na kusubaisha, unaenda kuwapangia watoto 2000 wanagombana wanapasuana. Hivi unapata nini wewe una familia kubwa? Haya, shemeji anaondoka kwenye gorofa. Kasusa hataki tena kukaa kikao na mtu yoyote wala familia yako hataki. Kaondoka dada wa watu. Aibu. Kumbe watu jamani, labda nikwambie ni msione watu wanaishi magorofani wanalaa, wana mengi moyoni. Leo sasa ndio mjue magorofa mabaya. Njooni nyumba za chini huku kwa maifolesa. Mmeona watu wanaishi magorofani sasa ndio mjue gorofa lina kera, gorofa lina, yani hakuna sehemu mbaya kama kuishi gorofani. Bora uishi nyumba ya chini au ulale chini kabisa. Umeona sasa?
Hivi unahisi saizi atakuwa kwenye hali gani kwa jinsi?
Hali gani? Wakati mimi nikiangalia zile clip juzi, oh, tena ukanunue dela, sijui nini anamsema mzee wangu. Tena si ukanunue kijola anampa dola 100. Kumbe dola 100 za uongo anacheza na akili yake. Kumbe kuna watoto wanaokula mara mbili ya dola 100 huko. Ah, shemeji pole bwana, ya dunia hayo. Ndio mitihani ya Mwenyezi Mungu. Siku zote kwenye raha ujue shida iko karibu. Labda jibu ndo hilo.
Kwa hiyo kwenda Maka kote kule ni
Ni uongo, fezea tupo, anatupa fezea sisi Waislamu. Kumbe ana makubwa ya chini ya pazia, mazito. Na yule akili yake sikaza anakutanishaga hata wote. Wanasemaga nini ile, mnakuwa nini ile? Sam sam.
Anakutanisha wote.
Leo kumeonekana mabaya yako, umeumbuka. Bichwa boxi. Eti mimi sio anasemaga yeye nani?
Atakuangaliaje sijui.
Si ameanza kusogelea mtu mjinga, mimi nitadili na mtu mjinga yule. Siwezi kudili na mtu mjinga yule.
Lakini kwa kitendo kama hichi hata mama sidhani kama kwa atakuwa anampa kazi za kuwa naye karibu.
Tusiingize mambo hayo. Binadamu yeye. Kusamehewa watu lazima wasamehewe. Lakini kajifunza. Sijui umenielewa. Kuna makampuni, acha kusema sio nini. Kuna makampuni yalomwajiri.
Mdomo.
Mdomo, kamdomo. Dili na mkewe, unajifanya mkewe mnene mzuri. Unahangaika nini mdogo wangu? Au ndio hela za kuuza sabuni zinakuchanganya za mdogo wangu Diamond? Maana wewe ndo nasikia ndo unalipwa hela nyingi kushinda mainfluencer wote.
Yeye ndo anapokea hela nyingi.
Wewe ndo, kwa hiyo hela imekuzuzua mdogo wangu mpaka ukapangisha watoto 2000 unaumbuka bure. Alafu ulipokuwa una akili wewe ndo mgomvi. Kwa sababu wewe uweze kutumia message huku unamuonyesha huyo. Angalia anavyonisumbua shoga yako. Alafu unarudi huku. Mzee, umeadaika na nini? Gorofa lenyewe bado hujalipa deni, unaenda kimkataba. Bado tena huku unayazua. Jamani wewe Mluguru una matatizo sana. Hata nilivyo naye Dodoma alikuwa na mtoto mmoja 2000 kampakiza nyuma. Mtoto hana hata adabu kufika Dodoma baada tusalimie, kachungua domo kama chununu. Yaani kufika hata kushtuka kaka Doto babu shikamoo. Hana hata adabu hata kuniamkia hadi nikalazimisha shikamoo.
Wakati ukipigiwa simu na shemeji yako unamtetea.
Namtetea, nikamuuliza huyu nani? Hamna, mtoto wangu 2000 yuko UBC UFM. Ananipenda kweli. Hi, basi mtoto kuniheshimu hata kutukamkia, sio kamwambiaje sisi wafanyakazi wake, sio unajisema gani vijana wangu sio.
Vijana wako.
Maana yule dada hata kutusalimia na mimi jina langu kubwa. Nikaona huyu kaambiwaje sisi mpaka umoja wako katutambulisha. Mimi nikasema tumwachie Mungu.
Ili fundisho lakini hili.
Fundisho kubwa ni fezea. Yule anajionea ana elimu, ana degree, mambo yake si ya uongo wala si ya kijinga. Leo kaonekana. Sasa dada yangu kumbe huko ana kwa kwenye gorofa anapewa tu viuongo uongo vizawadi vya Dubai, kumbe kuna watu huko wanaokula bata. Hey.
Lakini kwa mabadiliko ambayo tumeyaona kwa maisha ya Mwijaku hivi karibuni yamechangiwa na yule mwanamke au Mwijaku mwenye bidii zake?
Hiyo usiingilie maisha yao. Au maisha yao wenyewe kifamilia. Huwezi jua watoto wa chuo na wamechangia maisha yake. Wana akili wale mpaka wakaanza kumudu, mpaka watu wanakatana nywele, ina maana katoa hapo viapo vingi, yani hadi nyingi alizotoa pale. Labda aliwaambia atajengea. Unajua mtu kumwachisha chuo usifanye mchezo. Mpaka mtu anaacha kusoma na kusikiliza mpiga makelele mtandaoni. Ina maana vitu vingi ulimwambia pale vya ahadi vya kimaisha. Kwa hiyo tuangalie kuna mengi yataibuka.
Moja
Hapa yenyewe nilisikia tetesi wanaungana watoto wa chuo waende kule Kigamboni.
waende Kigamboni kwenye gorofa.
Wakalale juu ya gorofa. Afe kipa afe beki.
Sawa, mdogo wako bwana, nadhani umekuwa ukimsupport sana Jux. Ndoa yake ilichukua time kubwa na nadhani imechukua nafasi kubwa sasa hivi mitandaoni Nigeria. Juma Jux. Inasemekana ndo ndoa ambayo
Ngoja nikwambie, katuheshimisha Watanzania vitu vikubwa.
kabisa.
Unajua usiongee mtu kwa chuki. Jux ndo katuheshimisha.
Bongo Trendy TV.